Yes, inakuwaje bana? Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, baddest presenter in town. Hapa naitwa Fad Media, unaipata kupitia YouTube channel. Sasa jambo kubwa na jambo rahisi tu ni kwa wewe kuweza kusubscribe ili uweze kuwa karibu na information, lakini pia matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sisi hapa tutakusogezea mijadala, lakini pia mahojiano ya watu mbalimbali ambao wanafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho jamaa anakiwazia kuhusiana na kitu ambacho unakifuatilia ama vipi? Bana, leo nipo na shabiki wa Harmonize ama Konde Boys. This time bwana anajiita Mjeshi. Sasa jambo kubwa ambalo limenifanya nimtafute huyu jamaa ili niweze kuzungumza naye ni kuhusiana, tunafahamu kwamba Harmonize ameweza kulaunching albamu yake ambayo ameipatia jina moja tu la AFROEAST. Sasa ile albamu bwana, design kama maandalizi yalikuwa makubwa sana, lakini pia mapokezi mtaani yamekuwa madogo. Sasa jamaa atakwenda kutuambia ni kivipi albamu imekuwa na maandalizi makubwa, lakini pia mapokezi yameweza kuwa madogo. Bana, mambo vipi?
Mambo fresh brother, kama kawaida.
Kama kawa. Bana, washikaji ambao wanakufuatilia lakini pia wanakusikiliza kupitia Fad Media, angependa kufahamu majina yako yote matatu, alafu mwisho wa siku tumalizie na lile la AKA.
Ya. Kiukweli jina langu halisi naitwa Salumu Asani Kalile. Hilo ndo jina halisi, ila itakuwa vizuri sana na nitafurahi ukiniita Shoti kwa sababu nafahamika hilo jina sana hapa mjini.
Shoti bwana, tunafahamu kwamba wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Harmonize kindakindaki na ni mmoja kati ya mtu ambaye unafuatilia sana ngoma za Harmonize, lakini pia unamfuatilia Harmonize kwa ujumla.
Ya. Okay.
Harmonize kwa mwaka 2020 ameweza kulaunching albamu yake ambayo imekuwa na maandalizi makubwa sana. Lakini mwisho wa siku kumekuwa kuna maneno sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba albamu ile pale imeshindwa kupenya mtaani. Unadhani kitu gani ambacho kimepelekea albamu ile pale kushindwa kuwafikia watu mtaani?
Ya, siwezi kusema kwamba haiwezi kupenya, yani imeshindikana kupenya kutokana na mbwembwe za mashabiki. Hapana, hilo sio kipingamizi, ila kiukweli hata mimi ni shabiki kubwa wa Konde Boy Mjeshi. Naweza nikasema kwamba kitu ambacho nafikiria yani kimeweza kutokea, ile Harmonize au Mjeshi Konde Boy ameitoa ile nyimbo ameitoa kwa lugha ya kigeni ambayo Watanzania imeshindwa kuwafikia ile kiburudani burudani ili waweze kuelewa. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimepelekea mziki wa Konde Boy Mjeshi mtaani usihiti kama vile ambavyo ulivyo brother.
Jamaa, sababu kubwa ambayo anatueleza ni kwamba Harmonize kupitia albamu yake ya AFROEAST kupitia ngoma mbili tatu hivi ameweza kutumia lugha ya Kiingereza na ndo kitu ambacho kimepelekea mziki huu kuwa mgumu sana kupenya kwa Watanzania. Hasa mimi ningependa kufahamu, kwani lugha ya Kiingereza ndo kitu ambacho kinapelekea wabongo kutoelewa ngoma yako, ama ni kitu gani ambacho unahisi kinapelekea wabongo wasielewe ngoma yako?
Hapana, kuna kitu kinaitwa asilia. Tanzania kiukweli asilia yetu ni lugha ya Kiswahili, sio Kiingereza. Kiingereza baadhi ya Watanzania asilimia. Kwa hiyo huwezi kutoa moja kwa moja kitu ambacho kinapelekea lugha ya kigeni na ikaeleweka kwa wote, hapana. Kwa hiyo iko kitu ndo kinapelekea Mtanzania kama Mtanzania asiweze kuelewa kwa faster.
Kuna watu kama Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye aliweza kuintroduce ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina moja tu la Jeje. Ile ngoma bwana, ukiifuatilia kwa kina ni ngoma ambayo imezungumzwa kwa Kiingereza, lakini mbona ni ngoma ambayo imeweza kupenya sana mtaani na watu wengi wanaizungumzia Jeje, japokuwa maneno ameshindwa kuelewa. Vipi Harmonize inaonekana ngoma zake mtaani hazisikiki? Hii ni kwa nini?
Hapana, hilo sio tatizo. Hilo ni tunaweza kasema kwamba Diamond ametumia style ambayo anaweza ikachezeka, yani mziki unaweza ukachezeka, ila Harmonize amezungumzia yani kama story fulani. Kwa hiyo mtu kama story inatakiwa usikilize uelewe. Sasa ile na hii Diamond ile hata usisikilize usielewe, ila inaburudisha, inafurahisha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatikisa mwili bila kutaka, na ndo kitu wazungu wanapenda. Hata kama unaimbia Kiswahili utakuta wanacheza.
Yes bana, mtazamaji wa Fad Media popote pale ambapo unatufuatilia kupitia YouTube channel, hapa nipo na mshabiki wa Harmonize ama Konde Boy, Lakini pia anafahamika kwa jina moja pia la Mjeshi, ni moja kati ya majina yake ambayo ameweza kuintroduce kupitia harakati zake ya muziki wa Bongo Flava. Jamaa amefunguka mambo mengi, lakini jambo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na albamu ya kwake Harmonize, inafahamika kwa jina moja tu la AFROEAST. Hii albamu bwana imeweza kuwa na maandalizi makubwa, but finally tunaona mapokezi yameweza kuwa madogo sana, yani kibongobongo watu wengi wameshindwa kuielewa. Moja ya sababu ambayo jamaa ametueleza kwamba eti jamaa ameweza kutumia lugha ya Kiingereza kupitia ngoma zake ndio kitu ambacho kimewawia vigumu wa Tanzania kuweza kuelewa ni kitu gani ambacho jamaa amemaanisha kupitia albamu yake ya AFROEAST. Lakini kuna moja ya jambo ambalo linazuka sana kupitia mitandao ya kijamii, wanasema kwamba Harmonize bwana kutoka WCB Wasafi inaonekana kama ile nyota yake inakwenda kufifia. Vipi na ukweli?
Hapana, haina ukweli wowote. Hiyo ni kitu mbwembwe za mashabiki tu brother.
Yes bana, hapa naitwa Fad Media, usiache kusubscribe kupitia YouTube channel ili uweze kuwa karibu na matukio, lakini pia information juu ya mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia unaweza kutupata kupitia Instagram account, andika Fad Media ili uweze kuwa karibu kupata zile update, lakini pia information kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Victor Nyambede, baada ya presenter in town, lakini pia nilikuwa na shabiki lakini pia mshikaji ambaye anamfuatilia Harmonize ama Konde Boy kupitia mziki wake. Ni mmoja kati ya watu ambao anamuelewa sana Harmonize. Hii hapa inaitwa Fad Media.